Leo tumekuwa na siku yenye mambo mengi, mambo mengi sana, na imekula muda wa kututosha, na ubiri letu ni refu na lina wito, na huenda ratiba ya leo ikawa cha mtoto kuliko ya kesho, tukawa na ratiba ngumu zaidi. Niwashukuru watendakazi wenzangu kwa kazi nzuri mlioifanya na njema, kazi kubwa. Mungu awabariki sana. Tuna vitabu pale kwenye ile meza, msiache kwenda, na kuna vitabu adimu kabisa. Kimoja kinaitwa Mashauri juu ya Kilimo, juu ya Mkulima, si ya Kilimo, kiko hapo. Haya maeneo ndiyo hasa kitabu hicho kinawahusu. Kwa hiyo msije mkakiacha kikaenda, na hata hivyo kinatafutwa sana. Basi karibuni kwenye somo la jioni ya leo, na nina swali moja, sijui nitalijibu muda gani, sielewi, lakini ninatamani tulijibu tena kesho, kwa yule aliyeuliza dakika za mwisho mwisho juu ya wanandoa. Nitamani lijibu vizuri na linahitaji muda kidogo, lakini basi kwa neema ya Mungu tutaliangalia kesho. Nitakwenda haraka kidogo kwa sababu nina mafungu machache ya kushirikiana nanyi jioni ya leo, na somo linasema unyakuo. Unyakuo ama kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kuna dhana moja katika dunia ya leo na hasa kwenye baadhi ya makanisa duniani, na mimi nataka nijaribu kuiweka vizuri isije ikakukuta Mwadventista na wewe ukawa kama wale katika zamani hizi. Kwa hivyo ni vizuri ukaelewa haya mambo vizuri, watakapokuja hao basi uwe una uelewa wa kutosha kwa mujibu wa uelewa wa kanisa hili, msimamo wa kanisa hili na mafundisho ya kanisa hili. Ukifanya tofauti, unaweza ukajikuta unaishi lakini si msimamo wa kanisa hili wala sio mafundisho ya kanisa hili, lakini wala sio uelewa wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Mchana tumejifunza kutoka kwenye mafundisho makuu hali mbaya inayoujia ulimwengu wa Waadventista wa Sabato. Hali mbaya kabisa na ya kutisha, na kuna baadhi ya nchi wameshaanza kukinywea kikombe cha ghadhabu ya yule mnyama. Ameanza kuonyesha makali yake mdogo mdogo, na hata katika nchi yetu na nchi kadhaa katika bara letu, nao wanashangaa yanayoendelea huku na kule kila unapoangalia vyombo vya habari. Sasa leo itakuwa ni siku makini sana ya kusikia kile Yesu anachosema katika Biblia anasema nini. Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ya kwamba tazama, ninayafanya yote kuwa namna gani? Mapya. Haya ambayo tunayaona yatakayotutesa na hivi, Yesu anasema atayafanya kuwa mapya katika fungu lile la 5 sura ile ya 10 na 21 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ya kwamba na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa namna gani? Mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na nini na kweli. Dunia tunayoishi kwa sasa imechakaa sana, kwa mujibu wa Isaya. Imechakaa, inawayawaya, inaomboleza, haifai tena kuendelea kuishi mwanadamu.
Mwanadamu amekuwa akiishi kwenye ulimwengu uliochakaa mno, unaoitwa kwa majina mbalimbali ya hovyo. Sasa wakati umefika wa dunia hii kupewa jina lake halisi, jina lake original, ili mwanadamu aishi katika ulimwengu ambao Bwana amempatia. Kwa hiyo kuna nyakati fulani mwanadamu anajihisi kama vile yupo kwenye shimo, na kwamba wakati fulani kujinasua ama kutoka kwenye shimo hilo inakuwa ni changamoto. Lakini basi saa imefika kwa huyu mwanadamu kutoka kwenye shimo linalomtenga na Mungu wake wa mbinguni. Haya maneno yanayosemwa na Yohana, anasema maneno haya ni kweli na amini. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo muda wa dunia hii kurejeshewa jina lake umefika. Na kama kuna wakati wa huyu Mwadventista mwana masalia kuthibitisha pasipo shaka yoyote mbele ya mashaka ya wengi katika ulimwengu ya kwamba yeye ndiye anayesubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili, huku akiendelea kuitunza Sabato ya Bwana, ndiyo yeye ama siye? Huu ndio wakati wa kusimama na kusema mimi ndiye, kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Sasa mimi nitakupa mafungu machache, matatu au manne tu kwa siku ya leo, yatakayokusaidia kusimama na kujibu na kuthibitisha kwamba wewe ndiye mwana masalia wa kweli katika ulimwengu wa leo. Sasa swali liliulizwa katikati hapa kwenye mafundisho makuu ya kwamba Uadventista ni kitu gani? Unaposema mimi ni MSDA unamaanisha nini? Nikasema kwamba mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo ninayesubiri kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili, huku nikiendelea kuitunza Sabato ya siku ya ngapi? Ya saba. Thibitisha sasa kauli yako. Biblia hii hapa, tuthibitishie hicho unachokisema kama ni kweli. Na saa itakuja ambapo utasimama kama niliposimama hapa, uthibitishe pasipo shaka yoyote mbele ya jicho la sheria ya kwamba unachokisema ndicho kinatokana na neno la Mungu. Sasa jioni ya leo mimi nina maswali machache ya kumuuliza Yesu tunayemsubiri arudi mara ya pili. Maana anasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza fungu lile la 10 fungu lile la 9 anasema akiisha kuchukuliwa, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Yesu anaondoka. Wanafunzi walikuwa wanamsindikiza kule kwenye mlima wa Mizeituni alikozoea kwenda kuomba nyakati fulani, akifunga na kuomba anaenda kule. Amefufuka sasa, anaenda kwa Baba, na ndipo wanafunzi walipokuwa naye. Biblia inasema akajitenga nao kidogo, akajitenga nao kidogo, na kisha akawaambia maneno ya kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi nendeni mkayafanye mataifa yote kuwa nani? Wanafunzi, na kisha muwabatize. Halafu mkisha wabatiza muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi kuyaishi. Mwingine amesema niliyoamuru ninyi kuyafanya. Sawa. Na ndipo baada ya kuyasema hayo maneno na kuagana nao, anasema walipokuwa wakitazama hotuba ya Yesu ya mwisho, akanyanyuka anakwenda kwa Baba. Na alipokuwa akinyanyuka kwenda kwa Baba, anasema wingu likampokea hapo juu mahali fulani, wingu likampokea likamfunika, wingu jeupe likamkava. Yesu akatokomea kwenye sayari ya Orion kuelekea mbinguni.
Sasa maswali ndiyo tunayo ya kutosha. Katika ulimwengu wa sasa wako watu wanasafiri na vyombo vya namna hiyo. Anaweza katoka hapa amevaa mavazi fulani, kasikia amenyanyuka, akapotelea hapo hewani. Baadaye unasikia alinyanyuka Mwaya, ameonekana Mbeya. Amenyanyuka kutoka Mwaya, ameonekana Kigali, Rwanda. Tunamuuliza Yesu, ulikwenda? Ulituambia unakwenda kwa Baba. Katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 fungu la kwanza, la pili, la tatu, anasema msifadhaike, ikiwa mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningaliwaambia ninakwenda kuwaandalia mahali, na kisha nitarudi tena niwakaribishe kwangu, nilipo mimi nanyi muwepo. Tunataka kumuuliza Yesu, ulifika huko mbinguni ulipokuwa unakwenda? Umefika ama uliishia njiani? Uliliwa na joto kali la jua? Ulifika Baba? Tuambie kama ulifika mahali hapo. Anasema baada ya kuwa ameyasema hayo, na walipokuwa wanakaza macho yao mbinguni, maana hawaamini, walikuwa wanatamani kumsikia kidogo Yesu, maana amefufuka kutoka kwa wafu. Atuambie kidogo huko kwa wafu kunafananaje? Je, alikutana na wakina Musa? Alikutana na Daudi huko chini? Alikutana na watakatifu wengine waliokuwa wamelala katika mauti, wakina Adamu? Alikutana na kina Abeli, wakina Kaini? Je, sasa wakati wanashangaa wapate habari za wafu, na kwa kuwa Yesu anajua habari za wafu hazipo tena wanapokuwa wamelala, Yesu alinyakuliwa akaondoka zake kwenda juu. Kiukweli hakunyakuliwa. Wako watu wanasema kwamba tumeona watu wakinyakuliwa, mwingine ametwaliwa walipokuwa kitandani, mwingine akaachwa hapo walipokuwa wanatoka kanisani, pasta, mwingine akatwaliwa, yule mama wa mke fulani, mke wa mume fulani, binti wa mtu fulani amenyakuliwa, amekwenda, na hata tukiongea sasa yuko mbinguni. Juzi kati alinyakuliwa mtu mmoja akitoka kwenye kanisa fulani kule Dar es Salaam, wakiwa njiani akanyakuliwa. Kwa hiyo baba akaridhika, mke wangu amenyakuliwa kwenda mbinguni. Baada ya wiki 2 alionekana kwenye loji na yule mchungaji wake wa siku zote. Alinyakuliwa, lakini baadaye alionekana kwenye loji na yule mchungaji. Mchungaji ananyakua mmoja mmoja mdogo mdogo na anakwenda nao, akamfungia kwenye loji kwa muda wa siku 2 siku 3. Pumbavu! Huo uelewa sio wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Sio uelewa wa kanisa hili. Sisi hatuna uelewa wa namna hiyo. Kwa hiyo hata wanasema Yesu alinyakuliwa. Yesu unajua maana ya kunyakua? Yaani hata huoni kitu kimeshakwenda. Lakini Yesu hakuondoka kwa mfumo huo. Yesu alinyanyuka juu, alikuwa akipaa kwenda juu, na alipofika mahali fulani wingu likampokea kuelekea alikokuwa anaenda. Hakunyakuliwa. Ndipo sasa fungu la 10 la kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza na fungu la 11 anasema walipokuwa wakikaza macho yao kumwangalia Yesu akienda na wingu, malaika walitokea na kuwapa taarifa. Hakuna kificho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu asije akawadanganya, amenyakuliwa binti yako, mume wako kanyakuliwa, alikuwa ameenda kupasua mbao, amenyakuliwa njiani. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni juu. Haleluya! Mbinguni juu. Atakuja jinsi hiyo hiyo mliomwona akienda zake wapi?
Mbinguni, mbingu ya saba ni mbingu ya tatu, ni mbingu gani amekwenda Yesu? Tukuulize, Yesu ulikwenda mbingu gani? Ili tujue huko duniani huko mbingu gani, na tujue ulifika salama, na ya kwamba utakuja, ama tuendelee kusubiri, tufanyaje? Maana tunakusubiri kwa muda mrefu. Ninakumbuka tulipokuwa tunaanza kuamini, mama yangu na babu waliamini kwa mhemko, maana watu waliokuwa wanahubiri walisema Yesu anarudi haraka sana kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake, na mafundisho yalikuwa ni ya kutisha, na ujumbe uliohubiriwa ni ujumbe wa yule malaika watatu: umeanguka, umeanguka wewe Babeli. Na nyimbo ziliimbwa na walikuwa wanaimbia nyumbani. Mama yangu alikuwa mwalimu, alikuwa na nyumba kubwa kubwa, wanaimbia hapo. Alafu jioni tunaenda kwenye effort. Watu walibatizwa wa kutosha, hofu ya kwamba Yesu anarudi, lakini ilikuwa ni miaka mingi, miaka ya 86, 87. Yesu hajarudi mpaka leo. Na mimi nafika wakati nakata tamaa, lakini napata nguvu ya kwamba kumbe siku moja kwa Mungu siku moja ni miaka mingapi? Na siku moja kwa Mungu tena ni miaka mingapi? Halafu unatakiwa uishi ukimngoja Kristo, maisha ya kiroho, uishi kama Yesu anashuka baadaye dakika chache zijazo. Lakini kiuchumi, kutafuta, utafutaji, uishi kama Yesu anakuja miaka 100 ijayo. Haleluya jamani. Kwa hiyo malaika wakawaambia ya kwamba Yesu amekwenda na amekwenda mbinguni. Kwa hiyo wazo la kuwa Yesu ameshakuja na anafanya kazi ya kunyakua watu hatunalo. Huo sio uelewa, msimamo wala fundisho la kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Sio msimamo, fundisho wala uelewa wetu. Yesu hanyakui watu, maana amesema ya kwamba atakapokuwa anakuja kila jicho litafanya nini? Hata wale vipofu. Msiwe na mashaka, wale ambao hamuoni na wenye macho manne kama mimi, tutamuona Yesu atakapokuwa amekuja. Hakuna kuja kwa siri. Oh, ameonekana Kenya, ameonekana New York, ameonekana kwenye TV fulani kule Las Vegas, kule Pretoria, ameonekana kwenye mitaa fulani ya uzunguni. Hamna, tutamuona wote kwa macho Yesu atakapokuwa anakuja kuwachukua wateule wake. Tutaona hapo mbele kidogo. Kwa hiyo wazo la kwamba kuna wengine wamechukuliwa, wengine wameachwa, tuende nalo pole katika kanisa hili, maana ya kwamba Mungu alijua fundisho hili kama litaingia kwenye kanisa la Mungu hatari itatokea, na wengi wangekuwa wamenyakuliwa, hasa Waadventista. Wengi wanapenda kunyakuliwa, wanaume kwa wanawake, ila hapa hampo. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi hapa hamna, ila nimesikia kule kwa Wasukuma kuna tabia hiyo ya kunyakua. Wanakwenda kwenye gulio, kwenye ngoma, si wapi, wakati wanarudi njiani, basi inapigwa chakula kalulu, na yule mwenye nguvu kama ndio ameona upinzani umekuwa mgumu, anapita na mtoto wa mtu ananyakua. Mama wanakaa nyumbani, tulimtuma akalete nyanya, vitunguu, yuko wapi? Yuko wapi? Tulimuona yuko na Jose, tulimuona hey. Wakaenda kule ni ndio. Kwa hiyo unataka ng'ombe ngapi? Binti vipi? Sema nilitwaliwa. Sasa unasemaje? Mimi ndio nimefika tena. Isiwe huku. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi Wasukuma wa huku ni wastaarabu, ila kama mna vitabia hivyo na mpo kwenye kanisa la Mungu, na mukome katika jina la Yesu. Acha kabisa hiyo tabia, sio uelewa wa kanisa hili.
Wala sio fundisho la kwetu hilo. Na ngoja niwaambie, sio msimamo wetu huo. Siku utakapofanya hivyo na kubandua kwenye ushirika mchana kweupe, alafu ukashitaki popote, tutakutana huko. Hii shida ingekula kanisa, na ndiyo maana Bwana alipoliona hili alituma malaika wawili wa kuwaonya thenashara na wote waliokuwepo katika mlima ule, ya kwamba namna anavyokwenda ndivyo atakavyorudi. Anakwenda mbinguni kama alivyowaelekeza, ndivyo hivyo hivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo hakuna cha unyakuo wa kimya kimya, hakuna unyakuo wa kimya kimya na maelezo ya namna hiyo kwenye kanisa hili. Sasa wapo ambao wameendelea kunyakuana, hiyo kesi isije huku. Halo, hiyo kesi isije. Sasa Danieli ana maneno ya kutuambia katika kitabu cha Danieli ile sura ya 7, sura ile ya 7 fungu lile la 9 na lile la 10. Sasa hapa kuna kamwanga kidogo kana leta utusitusi hivi. Kama umepata hapo mahali fulani soma ili twende haraka. Danieli 7:9 na 10.
Biblia inasema katika Danieli 7 fungu la 9 na la 10 inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Viti vikawekwa wapi? Twende twende, soma.
Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Danieli anasema katika maono yake akatazama. Alipotazama akaona. Alipokuwa anaona, anasema viti vya enzi vikawekwa zaidi ya kiti kimoja. Nataka kuzungumzia habari ya utatu, Trinity. Zaidi ya kiti kimoja, viti vya enzi vikawekwa wapi? Mbinguni. Na mmoja, hebu endelea kusoma hapo.
Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Mzee mmoja aliye mzee wa siku alikuwa ameketi miongoni mwa viti vya enzi vilivyokuwa vimewekwa pale mbinguni.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Huyu ni mtakatifu aliye hai, na kichwa chake, nywele zake zilionekana kichwani nyeupe kama sufi safi. Kuna watakatifu walioko duniani leo wanaojiita watakatifu, wao vichwa vyao hufunika na vibakuli kwenye vichwa vyao. Wakati mwingine wanafunika na matambara marefu kwenda juu, wanafunika vichwa vyao visionekane, nao ni watakatifu. Lakini yupo mmoja mzee wa siku, yeye aliye mtakatifu sana kule mbinguni, alionekana kichwa chake na nywele zake nyeupe kama sufi safi.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Unasikia kiti chake anachokalia huyu baba.
na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Mto kama moto ukapita mbele zake, hakuna wa kumsogelea mpaka hakuna kiumbe cha kukatiza hapo.
Maelfu elfu wakamtumikia,
Sikiliza sasa, maelfu elfu wakamtumikia,
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Wakasimama mbele zake, wamesimama. Wengine hawa elfu elfu ni watumishi, wanatumika hapo kwenye meza, kwenye viti na maeneo mengine, lakini kuna 10,000 mara 10,000 walikuwa wamesimama.
Hukumu ikawekwa,
Kumbe ni mahakamani, na hukumu ikawekwa,
na vitabu vikafunuliwa.
Vitabu vikafunuliwa tayari kwa hukumu kufanywa. Hamjawahi kwenda mahakamani, hamjawahi kwenda mahakamani, na mngekuwa mnaenda mngejua.
Hapa ni mahakamani, na mzee wa siku alikuwa ameketi tayari kusikiliza hukumu itakayotolewa. Na mahakamani ukishaona kuna watumishi wanaendelea mle, ndio makarani hao, lakini kuna wengine wanasimama. Ukiona kuna watu wamesimama, ni kusema kwamba wanasubiri hakimu afanye nini? Aingie. Hawezi hakimu akaingia ninyi mmekaa mnasimama, mheshimiwa anaingia. Vivyo hivyo hata kwenye mabunge, spika anapokuwa anaingia, kunakuwa na hao watumishi wote wako ndani kule, wanatumika kugawanya karatasi, kalamu na vitu vingine, kuweka sawa. 10,000 mara 10,000 watasimama, maana spika mhukumu wa haki anaingia, wengine wote wanasimama. Kwa hiyo anasema Danieli alipokuwa anatazama, aliona na vitabu vikaletwa vikafunuliwa. Wanasubiri hakimu aingie kuja kutoa hukumu. Danieli anaanza kutupa picha ya kwamba kuna kitu kinakuja katikati ya viti vya enzi vya mbingu, ambako ndiko mzee wa siku yupo na ameketi mahali hapo, wakati vitabu vikiwa vimefunguliwa. Danieli anayaona haya miaka mamia kabla Yesu hajazaliwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Anayaona haya kabla Yesu hajazaliwa. Sasa idadi ambayo ilionekana ni ya watu wengi mno pale mbinguni. Sasa inawezekanaje? Lakini hukumu iko tayari kuanza. Sasa hakimu ni nani? Atakaye kwenda kutoa hakimu ni nani? Kutoa hukumu, maana vitabu vimefunuliwa. Huenda ni hukumu juu yangu mimi, juu ya mwanangu, huenda ni hukumu juu yako. Nani anakwenda kutoa hukumu? Maana vitabu viko tayari, ni hakimu atoe hukumu. Sasa anasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5. Yohana sura ya 5, huyu ni mdogo wake na Yesu. Anasemaje? Sura ya 5 fungu lile la 22, Yohana anasema hivi.
Biblia inasema, tena Baba hamhukumu mtu yeyote.
Baba hamhukumu mtu yoyote. Yule mzee wa siku aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi hamhukumu mtu, yeye siyo hakimu,
bali amempa mwana hukumu yote.
Amempa nani hukumu?
Mwana.
Mwana ndiye aliyepewa hukumu na ndiye atakayekuja kuhukumu, na viti vimewekwa na hukumu imefunguliwa tayari kuja kutoa hukumu. Baba hafanyi hiyo kitu. Kumbe mzee wa siku akiwa ameketi hapa, yupo kama msikilizaji, mpenzi msikilizaji mahali pale. Anasema hukumu yote amepewa huyo mwana hata aifanye. Sasa Danieli fungu la 3, tunapokwenda mwishoni, Danieli sura ile ya 7 fungu la 13. Leo tutakuwa na wito kwa wale ambao wameelewa na ya kwamba wameridhia, basi tutawaita jioni ya leo. Nikaona katika njozi za usiku, Bwana Yesu asifiwe, kukiwa kuna utulivu wa kutosha kabisa. Danieli katika njozi akaona, anasema natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kumbe Yesu aliingia mbinguni. Yesu aliingia mbinguni. Danieli anatuthibitishia, anasema kisha mtu mfano wa mwanadamu akaletwa na mawingu ya mbingu. Mawingu yaliyomchukua duniani katika mlima wa Mizeituni yalimfikisha mbinguni.
Yesu akaonekana kule. Danieli anamuona Yesu akiingia mbinguni na anaingia kule mahakamani. Wingu lile linampeleka lililokuwa limemtoa duniani. Kumbe Yesu alipotoka hapa moja kwa moja alikwenda pale kwenye kiti cha Baba, akaenda, wingu likampeleka. Halafu Danieli anasema nao wakamsindikiza karibu na kiti cha Baba. Karibu, akamkaribia Baba, hakumugusa, sijui kama walisalimiana, lakini akamkaribia, akamkurubia baba yake kule mbinguni. Nadhani akaketi kwenye kiti chake tayari kwa kutoa hukumu. Sasa nafikiri nini kiliendelea? Wingu lilimpokea hapa duniani. Swali langu ni hili, lilikuwa ni wingu ama walikuwa ni malaika wa mbinguni? Mwandishi mmoja anasema alipokuwa akitazama Yesu anachukuliwa, alichukuliwa na malaika watakatifu wenye kung'aa sana. Na ndipo Yohana alipokuwa akitazama wale malaika, anasema ni wingu likampokea machoni pao, wingu. Na Danieli anasema wingu hilo likamfikisha kule mbinguni, likamsogeza karibu na Baba. Baada ya kufika mahala fulani, anasema lile wingu likakomea hapo, ndipo makerubi na maserafe wakampokea kumsindikiza karibu na Baba. Idara, protocol, naishia mahali wengine wanaendelea. Kwa hiyo Yesu akawa ameletwa karibu na yule mzee wa siku. Kumbe Yesu alifika mahali pale husika. Hivyo tuna mwakilishi anayetujua vizuri, mhukumu wa haki ambaye atahukumu kwa haki, maana anatujua tabu na shida tunazopitia, maana na yeye alipitia kwenye tabu na shida hizi hizi. Hawezi kutuumiza, maana atasema yote, maana anayafahamu vizuri. Na wengine wanasema oh, yuko mbingu ya saba, wengine wanasema yuko mbingu ya tatu, lakini neno la Mungu linasema yuko mbingu ya tatu tu, na ndiko Yesu alipo hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu, kwani unafanya nini huko? Mbona umekawia sana? Utarudi lini? Si utupe majibu eh? Kumetuchosha sana kukawia huku. Mpaka lini Bwana utaacha watu uliowateua, uliowachagua wawe na mashaka? Utarudi lini Yesu? Kwani unafanya nini hasa? Kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 na lile fungu la 21. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliingia mahali pa mbingu, mahali patakatifu, aonekane machoni pa Baba ya kwamba kazi ulionituma kuifanya kwenye ulimwengu wa dhambi nimeimaliza, nami niko tayari kutoa hukumu, maana nilikwenda kujifunza na kuyaona yale yaliyoko kule. Niko tayari, niko imara, nielekeze cha kufanya. Baba ampe cha kufanya. Yesu yuko mbinguni, aonekane machoni pa Baba. Kwa hiyo kama unamwamini Yesu, unasimama mahali palipo salama, na hapo ndipo pana usalama kati yako na kati ya Mungu, maana anayewaunganisha ni yeye yule aliyekuwepo kwenye ulimwengu huu. Na Bwana ameweka siku na wakati mambo hayo atakapokuwa ameanza na kuyamaliza, na hivyo ukaguzi unaendelea, nani anatosha na nani hatoshi. Ni kweli Bwana anafahamu kesho yangu, anafahamu mwisho wangu, tangu mwanzo anajua, lakini basi anasubiri muda utimie. Ni swala la muda.
Hata kitabu cha mtu mmoja mmoja kifungwe, hata uchaguzi ufanyike, maana ni hiari yako kupotea au ni hiari yako kuokolewa. Na jioni ya leo wito utakapotoka ni kuonyesha hiari yako wewe mwenyewe kwa Mungu wetu wa mbinguni, maana Mungu anataka watu wote wafikie toba, hatimaye waweze kuokolewa. Bahati mbaya sasa, kwa habari hii ya unyakuo, kufa kwa Yesu na kurudi kumepelekea watu wengi kuingia kwenye mambo ya giza, na huko ndiko wanadanganywa vitu vingi, kama ambavyo Sauli alidanganywa wakati Daudi anapaswa kuingia madarakani. Kalete kuku mweusi, oh, kalete kuku mweupe, oh, yule ndugu yako ametwaliwa, oh, yule ndugu yako yuko mbinguni, oh. Nilikwenda kwenye msiba mmoja siku za katikati hapa. Kwenye ule msiba alikuwepo mtu mmoja akawa anaendesha ibada ya mazishi na anasema, wala msilie sana, msihangaike sana watu wa Mungu. Huyu aliyoko kwenye jeneza hapa saa hii tunapoendelea kuomboleza hapa, yuko mbinguni, anaendelea kula vinono vya mbinguni. Kwa hiyo msifadhaike, msiumie, tujitahidi sisi wenyewe tu namna itakavyokuwa, tupigane vita vizuri, tukaumalize mwendo, hatimaye safari yetu na sisi tukaungane na mwenzetu kula vinono vya kule mbinguni. Mbavu. Sasa katika kitabu cha Danieli sura ile ya 8 hata fungu lile la 14 kuna maelezo machache, ingawa yatahitaji muda. Anasema akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Ni lazima patakatifu patakaswe katika nyakati hizo. Tumesoma asubuhi jana na leo ya kwamba miaka 1200 na ngapi? Sasa ukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 4 na fungu lile la 6, lakini katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 na fungu lile la 34 linatupatia hesabu za kiunabii, siku kwa miaka, miaka kwa siku, na ndio utagundua kwamba Yesu hajachelewa, yupo karibu kuja. Maana miaka hiyo 2600 hapo ndipo hukumu ya upelelezi ilipokuwa imeanza, na siku hizo kiunabii zinaisha mwaka wa 1840 na ngapi? Basi mko vizuri, Mungu atukuzwe. Sasa tunakwenda mwisho, ili sasa tuwe tumemaliza sehemu hiyo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza na lile fungu la 7, maana kesho huenda tukaunganisha somo hili, lakini basi kwa leo tutaishia mahali fulani. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litafanya nini? Yohana anamuona Yesu akija na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Yohana anaona, tazama yuaja na mawingu. Kumbe Yesu hakika anakuja tena na mawingu, kama ambavyo Luka alimuona. Luka aliambiwa, wanafunzi waliambiwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza fungu la 9 la 10 na 11 ya kwamba kama mlivyomuona akienda zake ndivyo atakavyokuja tena. Na Danieli katika maeneo mawili tofauti, sura ile ya 7 anasema alimuona akiingia mbinguni mahali pa mahakama, hukumu zikawekwa na vitabu vikafunguliwa, na kisha akaonekana mtu kama mwana wa Adamu aliyekuwa amesindikizwa na wingu, wakimpeleka kwenye hiyo mahakama, na alipofika mahali wakamwingiza karibu na mzee wa siku, alionekana kule mbinguni, na Yohana anamuona tena Akirudi na kila jicho linamwona, hata waliomchoma nao watamwona Yesu akija hivi karibuni. Sasa ni wewe Yesu au ni mwingine? Ni kweli ulikwenda na kwamba utakuja? Mimi sielewi, lakini Biblia itatusaidia kujibu mambo machache. Kuna mambo fulani ya hovyo na ya kwenda nayo kwa tahadhari sana. Katika kitabu cha Wathesalonike, katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike ya kwanza sura ile ya 4, kuna maneno fulani hapo, hayo uyachukue yakatusaidie. Maana kuna watu wanakoroga mambo na mwisho wa siku wanadhani ndio uelewa msimamo na mafundisho, lakini kumbe sio. Sura ile ya 4 ya Wathesalonike wa kwanza fungu lile la 16 anasema hivi:
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Bwana mwenyewe atashuka akiwa na mwaliko. Paulo anaona akiwa na nini?
Mwaliko.
Mwaliko. Swali langu ni hili: wale malaika wale wanathenashara walipomuona Yesu akichukuliwa machoni pao kwenda mbinguni, ulikuwa ni mwaliko, ulikuwa ni wingu? Danieli, ulipomuona mtu kama mwanadamu akiingia kule mbinguni, alikuwa na mwaliko ama alikuwa na wingu? Paulo, tunakuuliza, ukiwaandikia Wathesalonike kwa barua yako ya kwanza sura ile ya 4 fungu la 16, Yesu anapokuwa anakuja, anakuja na mwaliko au anakuja na wingu? Tunamuuliza Yohana katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza fungu la 7, tazama yuaja na mwaliko ama yuaja na mawingu? Ndipo sasa unapokwenda kwenye Hebrew na unakuja kwenye Kigiriki, unachukua hiyo misamiati na kuiweka vizuri, unagundua ya kwamba Yesu akija anakuja na mwaliko wa malaika na parapanda ya Mungu, anakuja yeye mwenyewe. Lakini anasemaje ukiendelea kusoma hapo?
Kisha sisi tulio hai,
Kisha sisi tulio hai tuliosalia,
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
nasikia anachosema Paulo,
ili tumlaki Bwana hewani.
Yesu atakapokuja atawakuta walio hai, waliosalia, wana masalio, Adventist Seventh Day people, wanaomsubiri Yesu kurudi kwa mara ya pili. Hao hawatakufa. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, ngoja nikwambie, hii hakuna, kila nafsi itaonja mauti. Yesu atakapokuwa anakuja, watakatifu tutakufa kwanza na kisha tunafufuka, tunaondoka kwenda mbinguni. Pumbavu! Sio uelewa wa kanisa hili. Biblia inasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa kama Yesu alivyonyakuliwa kumlaki Bwana wapi? Hatutakufa. Lakini anasema kufumba na kufumbua, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwanza kabla sisi hatujabadilishwa, watafufuliwa kwanza wale, na hao waliomchoma, special resurrection, watamuona na kisha watakufa. Lakini wale watakatifu wakishafufuliwa, kufumba na kufumbua, na hawa walio hai, sisi tuliosalia tutabadilishwa pamoja nao, tumlaki Bwana wapi? Hewani. Tutamlaki Bwana hewani. Kumbe Yesu anakuja, na sisi ambao tunamsubiri Yesu kurudi mara ya pili tuko mahali salama, tunasubiri kitu cha hakika, kitu ambacho kina mashiko ndani yake. Kama kweli kuna watu wananyakuliwa, Petro angekuwa alishachukuliwa ameenda.
Wakina Adamu wangekuwa walishanyakuliwa wameenda. Wakina Daudi, rafiki yangu mpendwa, rafiki wa Mungu, angekuwa alishakwenda. Ninafahamu walionyakuliwa, waliochukuliwa wakiwa hai kwenye ulimwengu huu, watu watatu. Yupo mmoja anaitwa Enoko, alitembea na Mungu. Kuna mwingine anaitwa Elia, alitembea na Mungu akaenda. Lakini kuna kundi jingine, malimbuko yao waliokufa hao nao walienda. Wakina Elia, Enoko, hao walipaa na tutawaona wakirudi, tutawaona. Hawakunyakuliwa tu hivi, waliokufa katika Bwana hao tutawaona. Lakini hao wanaonyakuliwa kwa namna hiyo ambayo mimi sijui. Mungu atusaidie jioni ya leo katika kitabu cha Isaya sura ile ya 26, lakini lile fungu lenyewe ni la pili kutoka katika kitabu cha Isaya. Anasema mambo yafuatayo jioni ya leo, 26:2 Isaya anasema wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni sauti ya Mungu mwenyewe. Yashikeni malango, fungueni malango, taifa takatifu la Mungu lifanye nini? Liingie, maana ni wakati wao. Yesu atakuja na malango yatakuwa yamefunguliwa. Ni heri yule ambaye atafanikiwa kuingia kwenye malango ya dhahabu. Ni ole yule ambaye atakufa kwa mng'ao Yesu atakapokuwa anarudi. Hapa ni mambo mawili, ni ole ama heri. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 24 fungu la 7 na lile fungu la 9, ana mambo ya kutuambia Daudi hapa. Zaburi 24, soma 24:7 hadi 9, anasema
Biblia inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango,
Enyi malango,
inukeni enyi malango ya milele,
enyi malango ya milele,
mfalme wa utukufu apate kuingia.
Naam.
Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Kuna watu Bwana atawafungulia malango hapa kwa sababu ya zaka watakayomrudishia Bwana. Kwa sababu ya utukufu wa Mungu, Mungu atawafungulia malango. Zinaitwa ni floodgates za mbinguni. Wakati wa Noa zilifunguka kule mbinguni, dunia ikajaa maji. Floodgates nyingine zilifunguka kutoka ardhini. Maana Mungu alipokuja kuiumba ardhi hii ikatenga maji, mengine yaende chini, mengine yaende wapi? Floodgates zitakapofunguliwa maji yatatoka chini na juu. Wale wanaorudisha zaka ya Bwana, malango yatafunguka, nao watauona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tutakapokuwa tukielekea mbinguni, malaika siku ile njema wataamriwa kufungua malango. Naam, watakatifu watakaa huko siku 1000 wakifanya upembuzi yakinifu ya kwamba kama hukumu zilikuwa ni za haki na za kweli. Katika kitabu cha Ufunuo, mwisho wa yote utakuwaje? Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 fungu la 9, tunapokwenda mwisho wa somo la leo, Bwana ana maneno ya kutuambia jioni hii, naye anasema
Ufunuo sura ya 20 fungu la 9, Biblia yangu inasema, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Unasikia maneno hayo? Moto utawala wale wote ambao malango kwao hayakufunguka. Ni sharti malango ya kufungukie uingie, wewe unayemsubiri yeye ajaye.
Na sasa nitaka nikwambie tu ya kwamba mbingu za sasa zimewekwa tayari kwa moto, na huo moto utakula kila kitu kilichopo, na hasa dhambi za ulimwengu huu. Katika kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 3 fungu la 7 mpaka lile la 10, mwandishi anasema hizi mbingu unazoziona zimewekwa akiba kwa moto. Sasa unaweza ukaona sayari zote zinazoruka kwenda juu mbinguni, wanasayansi wanaokwenda na kuweka kambi zao huko mbinguni za utafiti, vyote vitateketea kwa moto. Wale wanaokwenda chini kwenye maji baharini na vifaa vyao vya uvuvi na utafiti, vyote hivyo vimewekwa akiba kwa moto. Zile zana za kivita kali kabisa zilizoko kule Korea, zilizoko kule Havana Cuba, zilizoko kule Moscow Urusi, zilizoko Marekani, zilizoko Irani, zilizoko kule South Africa, zote zimewekwa akiba kwa moto. Hakuna atakayesalia. Ni wao watengenezaji wa hizo zana, lakini vile vile ambao watakuwa wamemkataa Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao binafsi. Ndiposa katika kitabu cha Ufunuo sura ile 21 fungu lile la kwanza, Yohana anaandika anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Tena.
Dunia inapewa jina jipya, maana ya kwanza yote yamekwisha kupita. Na tangazo ni kwamba mbingu mpya na nchi mpya kwa ajili ya watakatifu wa Mungu, hao wazishikao amri 10 na kuwa na imani ya Yesu Kristo. Ufunuo huyo katika sura ya 22 na lile fungu la 7 anaeleza kwa kusema, na tazama naja upesi, heri yeye ashikae maneno ya unabii wa kitabu gani?
Hiki.
Kitabu hiki. Heri yeye akeshaye akishika maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Biblia. Yesu anarudi tena. Ukiwa ni Mwadventista Msabato, umesimama mahali pa salama. Ni kweli Yesu alikwenda mbinguni, alinyakuliwa, alichukuliwa kutoka mawinguni, kutoka machoni pa wanafunzi na wingu kwenda mbinguni. Danieli anasema anamuona akiingia. Danieli anaona Yesu akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi kule mbinguni, maelfu wakimtumikia, wengine wamesimama Yesu aingie hata hukumu ziweze kutolewa. Lakini Ufunuo Yohana anasema tazama yuaja na mawingu. Paulo anatuambia katika kitabu cha Wathesalonike ya kwamba anakuja, wale walio hai waliosalia hao watabadilishwa, watabadilishwa pamoja na wale waliokufa katika Kristo, waliolala katika Kristo, hatimaye waweze kubadilishwa kwa pamoja. Ninachagua kuwa Mwadventista jioni ya leo. Ninachagua kumfuata Yesu katika maisha yangu. Ninatoa maisha yangu kwa Kristo hata jioni hii. Huenda kuna mtu mmoja anasema sikuwa Mwadventista, lakini sasa nimegundua ya kwamba kumbe kanisa la Waadventista ni kanisa lililopo kwenye Biblia, nami ninaamua kuwa Mwadventista hata jioni ya leo. Unaweza ukanyosha mkono wako nikakuona mahali fulani, kwa sababu tutakuwa na ubatizo siku ya Sabato. Na kama ulikuwa hujawahi kubatizwa, njoo tembea. Wachungaji watakupokea mahali hapa, watakushika mikono, mikono ya heri. Njoo furika, sogea hapa mbele, wao watakupokea. Njoo, njoo, kwa sababu una uhakika unasimama mahali pa salama. Una uhakika ya kwamba unaposimama ndio penyewe, pasipo na shaka yoyote. Hapo ndipo wanaomsubiri Yesu kurudi kwake mara ya pili, hapo ndipo pasalama. Hakuna mahali pengine isipokuwa mahali ambapo Waadventista. Njoo karibu, karibu sana kaka, karibu sana baba. Mungu awabariki wapendwa. Karibuni sana, simameni hapa nami nitawaombea jioni ya leo. Na hao wazee na wachungaji hawa watawaandaa kwa ajili ya ubatizo, kwa sababu mmechagua fungu lililo jema. Karibuni. Kama uko mahali fulani, sogea hapa.
Nawe tutaongea ya kupasayo, tutaongea namna ambavyo tutaendelea kushirikiana katika safari yetu ya imani. Karibu ikiwa umeamua kuwa Mwadventista, umeamua kumfuata Yesu kwa kutoa maisha yako kwake, jioni hii ndiyo jioni pekee, na huenda tusiwe na wito mwingine kesho wala kesho kutwa, ukawa ndio wito wako wa mwisho kwa maisha haya. Njoo pokea Yesu jioni ya leo. Pokea Yesu jioni ya leo. Ninaona Yesu akishangilia, ninaona sherehe kule mbinguni, ninaona wakifurahi malaika ya kwamba watu wanatoa maisha yao kwa yeye ambaye alimwaga damu yake kwa ajili yao. Oh, Mungu awabariki sana. Karibuni sana wapendwa jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Asante kwa sababu ya kutoa maisha yenu kwa Kristo. Ninaona Kristo akiwashukuru kwa kuipokea damu yake ya thamani aliyoimwaga kwenye mti mkatili pale Calvary. Bwana awabariki sana jioni ya leo. Unaweza ukawa uko mbali mahali fulani, lakini umeshindwa kufika hapa, lakini ni shauku yako kuyatoa maisha yako kwa Kristo. Jioni ya leo unaweza kuja tu, hawa wazee wako hapa watakupokea, nao watakuelekeza ya kupasayo, na Mungu akubariki sana pale mahali ulipo. Tunaweza kusimama sasa na kuomba kwa ajili ya wapendwa hawa, lakini tunaweza kusimama pia kwa ajili yetu, kwa ajili ya kuendelea kutoa maisha yetu kwa Kristo, maana hata hivyo tunahitaji kuendelea kuvipiga vita kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo hivi karibuni. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jua likiwa limekwenda sana na usiku umekaribia, roho za watoto wako zimetoa maisha yao kwako, uwapokee jioni ya leo. Na sasa kipekee walinde na kuwatunza, ukiwatenga mbali na dhambi kama ambavyo unaitenga kusini na kaskazini. Sasa uwapiganie Baba, ukawashindie kwenye vita yao ya kiroho wanayoianza. Najua tu ya kwamba vikwazo ni vingi, lakini kwa kuwa wanakuja kwako wewe ukawazingire. Hata sisi ambao tulibatizwa zamani tuliyatoa maisha yetu kwako. Wengine tulitoa maisha bila kujua tunakwenda kwa nani, hatukujua faida ambayo tutaipata, lakini kwa jioni ya leo itoshe Baba kuimarisha imani zetu kwako. Endelea kututakasa dhambi zetu zikatoweshwe, tukalale tukiwa tumelala katika wewe jioni ya leo, hata tutakapoamka kesho Baba tukawe tumeamka katika upya wa uzima. Tembea nasi tunapotoka kwenye mikutano hii, ukatupatie usiku ulio mwema, njozi zitakazotoka kwako. Wabariki na watoto ambao wamekuja kwenye mikutano hii. Bariki na yule msikilizaji aliyekuwa kule mbali ambaye anafanya maamuzi ya kutoa maisha yake kwako. Endelea kusema naye hata usiku wa leo, akafanye maamuzi ya kukuelekea wewe, maana hata hivyo tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu, amen.